Maajabu ya mtoto wa Paula yanazidi kuongezeka huku pia yakiendelea kuleta ushawishi wa namna ambavyo anazidi kufuatiliwa mtoto huyu katika posti mbalimbali ambazo huwa anapostiwa, huenda yuko na mama yake, huenda yuko na baba yake, ama huenda kwenye post kwenye page yake ya Instagram analotumia jina la Princess Amara. Ni mtoto ambaye huwa hapostiwi sana, lakini siku akipostiwa basi kuna reaction kubwa sana ambayo inatokea, na hii inadhihirisha kabisa watu wanatamani kumuona mtoto huyu kila siku. Watu wanatamani kumuona kumtazama na kumfuatilia zaidi kwa ukaribu zaidi. Lakini ukiachana na hayo maajabu ambayo yanazidi kuonekana, pia kuna vijitabia tabia fulani hivi vya mtoto huyo vinazidi vile vile kufurahisha watu, hasa pale unapomuona anapenda kula, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wanakiona sana sana kwa mtoto huyu ni kwamba hakuna posti ambayo amepostiwa yeye hali na anakula mwenyewe, yani kulishwa yeye hataki. Ni mtoto ambaye yani sasa hivi amejizoelea umaarufu wa kula mwenyewe. Bana, ni moja kati ambacho kitu ambacho kinampa upekee zaidi. Sasa kwenye posti hii hapa ambayo Paula alishare siku za hivi karibuni, ni posti ambayo inamuonyesha akiwa yeye Paula pamoja na mtoto wake katika slide mbalimbali, katika picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha yeye Paula pamoja na mtoto wake katika tu outing za hapa na pale. Jamani, kuna wengine hawatoki outing na watoto wao, watu wanasubiri mpaka waanze kutembea wenyewe ama wakuwe wakubwa ndo waanze kutoka nao. Lakini Paula mtoto wake na miaka 2 tu ameanza kumbeba bana kwenda outing bana kupata lunch naye ama dinner naye na vitu vingine kama hivyo. Hii ilikuwa ni Septemba 28. Yeye Paula aliposti hizi picha then akaandika "Sundays are for brunch with my little princess." Unaona, ilikuwa ni siku ya Jumapili ndo alitoka yeye pamoja na binti yake. Tazama walivyofanana. Kuna watu wanasema eti Amara amefanana baba ambaye ni Marioo, lakini kwenye hii picha ya kwanza hapa, ya pili, yes, ukimtazama huyo mtoto pamoja na Paula unaweza kuona kabisa namna ambavyo Paula amefanana sana na binti yake. Lakini ukiendelea mbele kuna slides nyingine ambazo zinamuonyesha video clip fulani hivi ambazo Paula yuko na huyu mtoto wake na anakula. Mtoto yuko busy kweli kweli, yuko hotelini. Ajali kwamba hapa natakiwa nitumie visu na uma, yani kikubwa tu chakula kiende. Anakula kuku na mifupa kabisa anaitafuna. Huyu ni Amara jamani, ambaye yani tuseme sasa hivi anafuatiliwa sana ama watu wanapendezwa sana, anawapendezesha watu sana na namna ambavyo anakula mwenyewe vyakula tofauti tofauti. Yani sio mvivu kabisa kwenye kula, ni mtu ambaye asilimia kubwa ya vyakula bila shaka anavila vizuri kabisa. Sasa ukipita huku kwenye comment kuna waja wameanza kudisi. Yes, ndio maana nikasema awali maajabu. Unaona wameanza kudisi muonekano wa mtoto huyu. Yes, kuna wengine wanadai kwamba lips za mtoto wa Paula kuna kitu ambacho Paula anampaka mdomoni, kwa sababu mtoto ukimtazama lips zake ama mdomo wake kwa juu ni kama mweusi fulani. Yaani kama ni mweusi hivyo umezunguka, alafu katikati lips fulani hivi za pinki, ambapo ukizitazama vizuri yani unatamani tu kuendelea kuzitazama. Of course amerithi lips kwa Paula. Paula na mdomo fulani hivi. Kwa hiyo naye pia huyu mtoto amechukua mdomo huo, lakini kuna namna unaonekana ni kama amepaka wanja. Kwa hiyo watu wanasema Paula eti kuna vitu ambavyo anampaka mtoto wake. Lakini pia ukitazama sura ya mtoto huyu Amara, yani tuseme ana weupe fulani hivi kwenye uso, lakini kwenye miguu ama kwenye mikono ni mweusi. Sasa watu wanadai eti Paula anamchubua mtoto. Huyu mtoto ni mweusi. Unajua tangu alivyozaliwa, licha ya kwamba alikuwa anafichwa fichwa, lakini baadhi ya picha ambazo tulikuwa tunaziona mara leo mkono, mara leo sikio, mara leo mguu, watu waligundua kabisa kwamba huyu mtoto amefuata rangi ya baba. Yaani Marioo ndo amemrithisha rangi huyu mtoto. Kwa hiyo hajachukua rangi ya mama ambaye ni Paula, ana karangi fulani hivi keupe keupe. Unaona, lakini Marioo ni mweusi. Kwa hiyo wanasema mtoto amechukua rangi. Ehe, amechukua rangi ya baba. Kwa hiyo watakuwa wanasema huyu mtoto Paula, he, utakoma, utaringia wapi wewe? Mtoto angefanana wewe kila kitu hadi weupe hapo mtungekoma. Lakini tunaendelea kumuona na karangi fulani hivi. Of course hana weusi ule wa kutisha, lakini rangi fulani hivi kazuri kazuri, lakini watu wanadai kwamba usoni ni anakuwa mweupe zaidi kuliko kwenye miguu pamoja na mikono. Ngoja nikupitishe kwenye comments ili uone hali halisi ya huko. Huyu alicomment aliandika beautiful, lakini mwingine aliandika my baby na mjukuu. La mwingine pia alikuja kucomment akasema mjukuu kawa mdada nao kazuri.
Unaona, yani kwamba Amara amekuwa mdada ama anazidi kukua. Mwingine amecomment akasema mama Amara pole kwa uzuri, yani mtu ukisifiwa na kuambia kwamba pole kwa uzuri. Jamani, anyway. Mwingine alicomment akasema jamani, rangi ya Amara ya uso na miguu mimi sielewi. Yani anasema rangi yake ya uso ya Amara pamoja na miguu haelewi, yani kwamba ni kama ni vitu viwili tofauti. Wengi sana walikuja hapa, wengine wanasema unajaji hadi watoto, hauna aibu. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mimi nina wanangu wawili weupe usoni na ni weusi wa kawaida miguuni na mikononi, ila wakubwa sasa hivi kiasi kaanza kulingana rangi pote. Hizo ni hatua tu za ukuaji na ni maumbile tu pia, msije mkasema anachubua mtoto tena, wanapaka Vaseline na mafuta ya nazi kabisa. Unaona, yani kwamba anasema kuna watoto mpaka umri fulani hivi ukifika ndo wanakuwa na rangi moja, lakini wanapokuwa watoto kuna muda sura inakuwa ni nyeupe zaidi, alafu kwenye mikono na kwenye nanilia inakuwa ni rangi nyingine, rangi inakuwa inafifia. Kwa hiyo watu waache kusema kwamba Paula anachubua mtoto. Wengi walicomment wakasema, wengine hapa umependeza, huyu anasema da umependeza sana. Mwingine amecomment akasema Paula una mpango wa kumuoa mwanao, sijajua alikuwa na mpango gani na hii. Huyu anasema sema Amara jamani anakula muda wote, Paula mpunguzie mtoto bana. Yaani kwamba hivyo. Wanasema Amara Mafudi wangu, tayari ameshatungwa hadi jina Amara, anaitwa Amara Mafudi kwa sababu ya kupenda kula. Huyu ameandika Amara kwa kula tu. Mwingine amecomment akasema ukimwangalia vizuri Paula wala hashtui. Lakini mwingine akasema nimemwangalia video Vixen wa Msumari toka video ilipotoka nikawa najiuliza sipati majibu. Nikarudi kwa mke wa Davido Lady Chioma. Oh Paula, huenda watu hawaongei ukweli, wewe na hao niliowataja hapo juu nyie ni warembo mno. Unaona kwa anamsifia Paula kwamba yeye ni mrembo hivyo. Lakini mwingine amecomment hapa, unaona ameandika my little foodie. Mwingine akauliza hivi Pau wewe ni Mtanzania kweli? Ni namna ambavyo alivyo mrembo. Wanasema mimi lips za Amara tunapenda. Huyu mwingine amecomment akasema Paula huyo mtoto wako unampaka nini mdomoni? Mzuri, natamani nikamchumu. Yani wanauliza kile kitu ambacho Paula anampaka mtoto wake mdomoni. Kuna wengine wanahisi hivyo kwamba Paula kuna kitu anakifanya kwenye lips za mtoto wake ndio maana zinakuwa hivyo. Sasa wewe utatupa jibu vile vile, unahisi lips zipo hivyo ama kweli kabisa Paula kuna kitu ambacho anakifanya? Lakini mwingine amecomment akasema Amara yupo tayari kuachana na mzazi wake na sio msosi. Huyu mwingine amecomment mama Amara pole kwa uzuri, imerudiwa. Lakini mwingine amecomment akasema napenda bibi Amara anavyokula, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba huyo mtoto kafanana na Mario, unaona. Lakini mwingine akasema Paula mdomo wako umebandika kwa Amara, yaani kwamba Paula umechukua mdomo wako alafu ukauweka kule kwa Amara, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema binti Omari na kula humwambii kitu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comment ambazo zinaonekana hapo. Wengine wanamsifia kwa malezi mazuri, unaona hivyo. Lakini mwingine hapa kitakachomtenganisha Amara na chakula sijui ni kipi. Ni baadhi ya comment ambazo zinaonekana hapa kwenye hii posti, unaona. Lakini mwingine akasema Paula unamchubua mtoto, mbona uso na miguu ni tofauti? Ni mtu ambaye amecomment. Kwa hiyo wewe utaniambia kwa upande wake, ukimtazama huyu mtoto, je, unahisi hivyo? Ama pia kwa wewe ambaye una watoto vile vile, hizi ni hatua tu ambazo watoto huwa wanazipitia. Drop comment yako hapo kwa yote ambayo yamezungumzwa na yaliyoonekana kwenye upande wa comment. Hii ni